Muda wote nimekuwa mshauri wa ndoa, 85% ya clients wangu ni wanawake, kwa sababu wanawake ni wale ambao come sun come rain, akitamani kitu kisimame atakomaa nacho, including ndoa yake. Sisi wanaume kidogo sio hivyo. Sasa nikikutana na wanandoa ambao wako huru niongee na yoyote, kwa sababu session nilionayo nao ni moja. Mara nyingi naomba niongee na mke. Kwa nini? Nimekuja kugundua ukimsaidia sana mwanaume kwenye kuisaidia ndoa yake akafanikiwa kubadilika, umesaidia ile ndoa for 40%. Ukifanikiwa kumsaidia mwanamke akakubali yale mabadiliko na kubadilika, umesaidia ile ndoa for 60%. Kwa hiyo ni bora ongea na mwanamke kwa sababu umeisaidia ile ndoa kwa kiasi kikubwa. Ukitaka kujua kitu nazungumza, nenda kwenye familia nyingi, au kama umeoriginate umetoka kwenye familia, angalia familia ambayo baba alikuwa ni vakuvaku, mlevi, hajali, alafu mama ni mpiganaji, mtu wa dini, mtu wa maombi, mtu wa kusali, mtu wa nini, alafu mtafutaji. Unakuta somewhere somewhere na watoto nao wanafanya nini? Wananyoka. Umeshagundua hicho kitu? Nenda kwa wale ambao baba profesa wa chuo kikuu, mama kushne, angalia watoto. Kwa nini? Influence ya mama, influence ya wife ni kubwa mno kwa watoto na familia na ndugu wa ile familia kuliko influence ya baba. Na haiko tu kwenye influence, iko kwenye mambo mengi. Kwenye biolojia mama anaacha vitu vingi kwa mtoto kuliko sisi. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa sababu mmeamua kitu kilicho chema, na tunawatia moyo kuendelea na jambo hilo hilo. Hello? Tunaelewana eh? Sasa naomba niwapeleke kwenye hizi aina. Nina aina chache hapa, aina kadhaa za wanandoa. Hizi aina za wanandoa I am very much sure wapo hapa. Tuko hapa na tunaishi hivi kwenye ndoa. Tunaishi katika mtazamo huo kwenye marriages zetu. Sasa hizi aina tumezifanyia tafiti kitabia. The way couples behave when it comes to money. And I'm very much sure nikishamaliza mpaka nimemaliza hizi aina utajigundua uko wapi. Na uzuri wameweka hivi vitambaa mpaka chini. So I'm very much sure wakati naendelea na hizi mtaanza kushikana miguu. Hiyo wewe hiyo. Ni kwamba tu meza hatuone, lakini mtakuwa mnaambiana hii yetu. Na uwe tayari kabisa kujifunza, uwe tayari kujiassess. So natamani mwisho wa siku tubadilike, tuwe bora. Sasa kabla sijakupa hizi aina, pamoja na mambo mengi sana ambayo ni source of conflict au chanzo cha matatizo ya ndoa, kuna utafiti ulifanywa katika nchi za watu weusi, watu wa colored, Asian, lakini pia wazungu. Swali walilokuwa wanaulizwa watu ni kwa nini ndoa yako imevunjika? Kwa nini ndoa yenu imevunjika? Sababu tatu zilizochukuliwa kwenye hiyo survey tatu. Ya kwanza, infidelity, kukosekana kwa uaminifu kwenye ndoa, ikiwemo cheating. Ya pili, masuala ya ndugu. Mwanzo nilikuwa sijui, nikafikiri mambo ya ndugu ni ya Watanzania tu. Nilikuwa na client mu Austria, ndoa yake imevunjika kwa sababu ya wifi. Nikasema kumbe na wazungu nao wamo ndugu, ingawa huku kwetu ndugu ni issue zaidi. Lakini ya tatu ni finance, fedha. Sasa tatizo la fedha kwenye ndoa haliko tu kwenye ndoa watu wakiwa hawana hela. Naomba niwaambie, ndoa nyingi zinavunjika watu wanapobarikiwa kuongezewa hela kuliko zile zinavunjika watu kukosa hela. Kama ulikuwa hujui. Watu wengi sana wanakuwa wana misconception kwamba ukipata hela bana, yaani matatizo yetu ya ndoa, tukipata hela tutatoboa. Naomba niwaambie, wengi zinavunjika wanapopata hela. Kuna watu ambao hawakuwahi kufikiri kwamba mume wake ana komfo ya kuchepuka. Hawakuwahi kufikiri, na alikuwa na hapa akienda kwenye vyombo, haki ya Mungu mume wangu hawezi.
Alipopata hela akabadilika. Alafu watu wanasema pesa imembadili. Naomba niwaambie, kwenye saikolojia tunaamini hela haibadilishi mtu. Kama unaamini kwamba hela inambadilisha mtu, badili leo. Hela haibadilishi mtu. Money cannot change any person and money will never change you. Nikwambie pesa inafanya nini? Pesa inaingia kwenye kina chako, inaibua ile tabia ambayo ulikuwa imejificha, ambayo ulikuwa huna kitendea kazi cha hiyo tabia. That is what money does. Pesa haibadilishi mtu tabia. Pesa inaingia kwenye maisha yako kule ndani, inachukua tabia ambayo ulikuwa ndio asili yako, ndio tabia yako, inaibua juu namna hiyo, kwa sababu ulikuwa una miundombinu. Kwa hiyo ukisema George amebadilika, jamani, George siku hizi unaambia alikuwa ni mchepukaji, alikuwa hana miundo mbinu. Yaani anajidai, ana kiburi tangia amenunua gari, alikuwa anacho. Sasa angenyanyua mabega na nini? Kwa sababu wale walio humble kwa asili, they are humble when they have it and when they don't have it. Wale ambao ni givers wanatoa wakati wana hela, wakati hawana wanatoa. Hivi maisha, kuna mtu mwenye moyo mzuri, hata kama hana atatoa kile ambacho anaonekana hana, ili mradi tu atoe, kwa sababu ndani yake anajisikia raha kutoa. Mkute yule mwenye kiburi akitoa, anataka na waandishi wawepo. Akiona waandishi wapo atajipigia mwenyewe afurahia kwenye Instagram, wakati nikimkabidhi ada ya mtoto wake. Hello. Sasa ngoja nikupe hizi aina. Nimekwambia hivyo vitu vitatu ili ufahamu kwamba pesa ni mojawapo ya kitu kinachosumbua ndoa nyingi. Hello. Sasa nimekwambia pesa inasumbua ndoa pale ambapo ipo na pale ambapo haipo. Sasa muwe makini, kwa sababu inaweza ikatokea kwenu pia kwamba nyakati ambazo mnashuka huko mtaani wanasema nini? Pata hela tujue tabia, alafu kosa hela tujue ya mkeo. Pata hela tujue tabia ya mume wako, kosa tujue ya nani. Naomba niwaambie mlioko, niwafundishe saikolojia kidogo, mnaniruhusu? Mwanaume ameumbwa na Mungu to provide provision. Kwa sababu provision tabia ya Mungu, na amempa mwanaume kwa sababu mwanaume ana represent nafasi ya Mungu kwenye family, na mwanaume ameumbwa ku provide. Familia ambayo mwanamke ana provide zaidi kwa muda mrefu huwa kidogo ina mushkeli. Umewahi kuona? Inakuwa ina mushkeli fulani. Sasa mimi naomba niambie, Mungu amemwezesha mwanamke kuwa na uwezo wa kukukava wewe mwanaume katika kiasi kikubwa sana, kikubwa sana. Ndio maana unaweza kushangaa mwanaume alikuwa ana kazi kubwa, ghafla akaumwa, ghafla akafanya operation, ghafla akashushwa kazi, ghafla akawa na retrenchment. Mama akasimama kuliko mtu yoyote. Lakini naomba niwaambie, Mungu alivyo design amewapa uwezo mkubwa sana kina mama kukukava, kukufunika, kukufunikia aibu yako. But let me tell you, God did not design that to last. Mungu hakuiunda hiyo kwenda muda mrefu sana. Huwa wakienda muda mrefu sana wanachoka. Naomba niongee kitu kichungu lakini cha kweli. Wanafanya nini? Wanachoka. Ndio maana wakati kuna mapito, mwanamke anaweza kucover 100%, lakini ikaenda yakawa muda mrefu. Na bahati mbaya unakuta wanaume wengine, nimekuta some of my clients, mke amecover, amelipa ada, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amekusaidia, afu from nowhere baba amepata kazi, maisha yanaanza kuwa mazuri, anakwepa ada, luku alipo. Alafu anashangaa, nilivyosimama kwenye nafasi yangu wakati hana, sasa hivi anacho na bado anasema sina. Sasa mwanamke akaanza kulalamika, mwanaume anaanza, unajifanya kwa sababu unajifanya. Sio anajifanya kwa sababu it was right kucover, lakini it is taking too. Si kama unanielewa. Sasa.
Sasa nakuomba nikuonyeshe hizi aina. Aina ya kwanza, hawa watu wanaitwa watumia hovyo. Ni couples, hawa ni couple, wanaitwa watumia hovyo. Nikuonyeshe tabia zao. Watumia hovyo hawa. Watumia hovyo wana tabia zifuatazo. Moja, falsafa yao ni kwamba pesa ipo tutumie. Hicho ndicho wanachoamini, pesa ipo tutumie. Hawana mipango ya kifedha, wana madeni ya kufa mtu, hawajui kuwekeza. Ukiwaona nje kwenye gari, kwenye foleni, wanaonekana super sana. From nowhere anaenda nje, from nowhere anakwenda holiday, ambaye wakati hawana hela, hawana financial discipline. Bahati mbaya, hii kategori ya kwanza ni ngumu sana kufanikiwa kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu ni watumia ovyo. Hawa ni wale watu ambao ukiwaona unaweza kuwaadmire, yani ukiwaona unaweza kuwaadmire, lakini kiukweli wana madeni. Nimekutana nao sana kwenye maisha. Yaani kiukweli ukimuona gari analoendesha, unamwadmire, unatamani kuwa kama yeye. Lakini the more unakuwa close na yeye, the more unakuwa close na hii familia, unagundua kama wana struggle, wana madeni. Yaani ukimuona hivi uko mmoja alikuwa anamwadmire kabisa na familia yake, jamaa wana the way they display, the way they look. Siku moja akapata tenda fulani, afu akaniambia bana, nimepata tenda fulani, afu ndogo sana, hela sio kubwa. Akabaki nimepata hii tenda, lakini sasa hii hela ya kusupply sina, unaweza kunipa kiasi fulani? Okay, kabla sijamsaidia nikawa nawaza, hivi na huyu kumbe anaweza akakosa hichi kiwango. Lakini sio anavyoonekana, sio anavyoonyesha, sio sentence zake zinavyoonyesha. Sasa mbaya unakuta mume ni mtumia ovyo na mke naye ni mtumia ovyo. Hiyo ni kategoria ya kwanza. Kategoria ya pili wanaitwa, umeona eh? Wanaitwa wabahili. Sasa sitaki kuuliza mpo, sitaki kuuliza hilo jambo. Kategoria ya pili ni wabahili. Hawa wabahili ni wabahili mwanamke mbahili. Jamani, umeshawahi kuona wabahili wameoana? Hamjaona? Je, kwenu wapo eh? Kwenu wapo eh? Yaani ndio nisaidie kuchomoa ile kuweka tena, labda ita stop ku. Mesha kuona kuna zile kawaida mnaona baba mbahili sana, mama sio mbahili. Au mama bahili sana, alafu baba sio bahili sana. Sasa kuna wale ambao wamekuta Mungu aliwaunganisha. Na wakasema alichokiunganisha Mungu takoma. Baba bahili, mama bahili. Wakoje? Tabia zao, falsafa yao ni kutotumia pesa. Wako busy kutafuta, wanatafuta hela hawa ukiwakuta, lakini kutumia. Falsafa yao hawa ni kuto kutumia pesa. Sasa hawa ni opposite ya wale wa kwanza. Hawa wana maisha duni, lakini pesa wanao. Wale wa kwanza wanaonekana wazuri, lakini hela hawana. Hawa wana hela wanazo, lakini wako duni, wanakula kimasikini sababu wanabania, wanategeana majukumu yao ya kifedha. Kila mmoja bahili, kila mmoja anaona raha kuficha. Yaani wazuri sana kutafuta. Yaani wao, yani anajisikia vizuri sana akienda benki kuweka, kuweka, kuweka. Alafu anaambia balance, naomba niambie balance, niambie balance. Niambie balance. Milioni 30. Anasikia furaha, 30. Sasa pochi imechoka. Watoto wamechoka. Wanatakiwa kwenda hata shule fulani hawaendi. Yaani wao wako busy kama misukule. Yuko China, ameenda kuchukua mzigo.
Siku moja hawezi kupanda ndege kwenda holiday. Wako kwenye ndege kuchukua mzigo na kupeleka, kuchukua mzigo na kupeleka, mpaka mwisho wa siku na wao wanakuwa mizigo. Wabahili. Kila mmoja anaona raha kuficha pesa. Na bahati mbaya hawafanikiwi na huwa hawana furaha. Na bahati mbaya pia ni mara nyingi hawana mahusiano na watu wengine kwa sababu hawana ni bahili. Unajua, sio wale wa kusema eti twende sehemu nikutoe, eh? Unafahamu mara nyingine urafiki unahitaji giving, eh? Unaelewa, eh? Watu ambao wana poor relationship with people wana tabia ya umeshaonaga watu, yani kuna watu ambao mkienda sehemu mmetoka mkila, anajijua kabisa kwamba mimi silipi hapa. Anajijua kabisa. Yaani kuna kasauti kanamwambiaga don't, don't, don't. Kuna kale kamtu kale kandani kule. Lakini kuna mwingine yuko hapo ndani yake anasubiri bili ije awalipie wengine. She feels good, anajisikia vizuri kuwalipia wengine. Na yule ambaye bahili akishasikia, alafu wanajuaga kuzidisha story wakati huo. Kale kakadi kakishakuja, yule kaka akishakuja na kale ka mashine au kale kabili kakianza kuja, ndio anapiga hivi, unajua Simba sasa hivi yani hivi unajua, wanapiga story sana. Ndani kuna kasoro tunaambia halipi mtu hapa. Sasa unakuta mume yuko hivi na mke yuko hivi. Wanakusanya, wanakusanya. Wanakusanya. Mkienda kwenye Proud Wife wakisikia watu wanasema nimemsurprise mume wangu, nimemnunulia kitu, anakushangaa unamnunuliaje? Unamnunulia? Yaani una raha gani yani? Una raha gani? Yaani unaenda kabisa unatafuta cha mumeo, sio chako. Unaumwa wewe. Yaani hawa mume akikuletea kitu unaogopa hata kukivaa kwa sababu huamini kabisa. Wanaitwa watu gani? Wabahili. Hili ni kundi lipo kwenye kuhusu matumizi kwenye ndoa. Wabahili. La tatu. Kundi la tatu. Kundi la tatu ni watu wawili tofauti wameoana. Mmoja makini, mwingine mtumia ovyo. Unakumbuka ile kundi la kwanza, eh? Unakumbuka ile kundi la kwanza? Sasa hii ndoa hii, hawa hii ndoa wako Hyatt Regency leo. Watu wote hawa wapo hapa, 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 wote. Wote. Sasa hili kundi la tatu, yule wa kwanza kaoana na huyu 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 huyu. Makini na mtumia ovyo. Bahati mbaya sana wakati tuna date, haya mambo huwezi kuyajua. Anakuja anafanya kazi benki, anakuja anafanya kazi benki, anafundisha chuo, anakuja kabisa, ukimwangalia ufunguo wa gari, katoka familia nzuri, kalelewa vizuri. Yaani tiki zote na tiki, tiki zote na tiki. Hii hujui. Ukishaingia ndani sasa mkaanza kupanda una mume wangu tukianza kuongea hela anaanza kuuma kichwa, anakunywa dawa kabisa. Wale mabaili wale ukianza kuongea sentensi za hela hela kichwa kinamuuma. Sasa mtumia hovyo amekutana na nani? Amekutana na nani? Sio bahili, na makini, mtu makini. Sasa hawa wako vipi? Huyu makini ana kiu mpange budget. Kwa sababu ana financial discipline. Mwenzake sasa anatumia. Hivi jamani, ushaolewa na mume ambaye mnataka sana kupanga malengo, unaona wala hawazi malengo. Yaani wewe mke umechoka kabisa kukaa nyumba kupanga, umechoka wewe mke umechoka. Ye wala. Yaani mpaka unaenda unahangaika kupata kiwanja, unaambia tumepata kiwanja basi twende ukakione. Wala. Akamwambia wewe si ushakiona? Natosha. Hivi unafahamu wake zetu kuna sometime wanakaga usiku wakati tumelala, anaamka saa 9, anakuangalia kwenye shuka mwisho mpaka mwisho. Anasema hivi yule kifo tuliambiwa atutenganishe, anakuja lini? Hiyo mida ya saa 9 msicheze nayo, hiyo mida ya saa 9. Wakati huo anakuangalia mguu mpaka mguu, afu na shuka yako nyeupe kama sanda. Akikuangalia moyoni anasema hivi Mungu.
Alafu wewe ukifika asubuhi unaanza kusikiza muziki, mwanaume mashine. Mashine ipi? Mashine gani? Ya kukoboa au ya kusaga? Mmoja anataka kupanga bajeti. Anaongea mambo ya pesa. Anamwambia mume wangu, unaonaje watoto wetu wakisoma shule fulani? Shule ni shule tu, shule ni shule, shule ni shule. Ataenda shule niliyosoma. Basi wapeleke huko huko. Vipi kuhusu ada? Na mchongo na usikilizia. Alafu hao wanajua kusikilizia. Sasa wanasikiliza kwa sikio gani? Yaani kila kitu kuna mchongo. Kuna mchongo. Kila kitu kuna mchongo. Kila kitu kuna mchongo. Kila kitu kuna mchongo. Alafu ukikaa naye wewe binti mzuri, ulivyokuwa unawanania wenzako wakati wanakuchumbia, unawasifia, ulikuwa unajua umepata mchongo. Wewe unajua umepata mchongo ma. Makini na nani? Jamani, hivi vitu vipo. Makini na kiu ya kupanga bajeti, mwenzake anatumia tu, hataki mipango. Alafu hao watu ugomvi wao mkubwa ni kwenye matumizi. Hao. Kwa nini ugomvi wao unakuwa kwenye matumizi? Kwa sababu mmoja ana financial discipline, anatamani mpange, anatamani huyu mmoja. Sasa anaweza kawa mume, anaweza kawa mke. Yaani huyu mmoja anaona mbali. Ndani ya February, March ameshasema jamani, mwaka huu tunataka tuende Dubai. Mwaka huu tunataka tuende Zanzibar kama familia. Yaani anaona mbali, anapanga. Mnaweka kwenye akaunti chenu kile mnasema tumbukiza na wewe tumbukiza, tumbukiza. Siku moja unashangaa muamala nga milioni 5 imetoka. Katoa. Mbona umetoa kwenye hela ya holiday? Bana holiday. Holiday Afrika. Wewe unakusanya, yeye anatapanya. Nishakuwa na kapo moja, nilikuwa nafanya sessions kwenye kanchi fulani hivi, wakaniambia nisaidie watu fulani. Kuna kapo fulani wakaja. Ile mwanamke ananiambia, yaani tumeplani kujenga. Mume wangu anafanya kazi kubwa sana, kubwa mno. Yaani mume wangu ana uwezo wa kujenga, yaani kwa level ya kazi yake ana uwezo wa kujenga nyumba maybe in 2 months tumehamia. Lakini tuna struggle na kodi, tuna struggle na nyumba, tuna struggle, tuna struggle. Hani anasema I'm not building, I will buy. I'm not building. I don't believe in building. I don't believe in spending months in constructing. I will buy. Sasa utabuy lini? I will buy. Trust me, I will buy. Jamaa ana kila nchi ya Kenya anaenda kwa wale designer, ana design mashati yake. Mashati yake yote yameandikwa majina yake. Yaani jina lake, yani kama mimi mashati, nguo zangu zimeandikwa majina yake, zimeandikwa majina yake. Ana brand kwa designers. Yaani jamaa ukimwona amesimama hivi juu mpaka chini, nyumba imeenda kwenye lenta. Anasema I don't believe in jenga, I believe in buying. Nikaamua kuendelea kuwafuatilia maana nilijua wanakwenda ile ndoa. Kwa sababu yule mwanamke ni mtu ana plan, ni mtu anaona mbali, ni mtu ana malengo na watoto. Nikaja nikawatumia email kipindi fulani, wakaniambia divorce yao imetoka 2 months ago. Kuna divorce nyingine zikitoka unasema ah, jamani. Kuna nyingine ikitoka unasema ah, Mungu mbariki, aendelee kwa amani. Nafahamu hizi ndoa kwenye masuala ya hela haya, mara nyingine watu wanaachana, unaweza kumwangalia mtu kama you call even them names, you even point fingers. But let me tell you, vitu wamepitia, mapito waliopitia. Niliwahi kuitwa kwenda kuongea na wajane Kigamboni, wajane 1000. Ukumbi ule nilikuwa mwanaume peke yangu na wale watu wa video. Kabla sijaongea wakaniambia, dokta, kama umeandaa ujumbe wa kututia moyo, ainisha. Nikamwambia kwa nini? Zile jumbe sijui Mungu ni baba wa mume wa hizo acha. Tupe jumbe za kutumotivate tufanye biashara. Nikamwambia kwa nini? Akamwambia wengine hata hizi hoteli za beach hizi jamaa walivyokuwepo walikuwa kuja. Hizi hoteli umetukuta hoteli ya beach. Walivyokuwepo jamaa hatukuwepo. Tunajinafasi kwa sababu wameondoka.
Nikabadilisha ujumbe fast. Ujumbe wangu ulikuwa kweli wa kuwatia moyo. Ilibidi ubadilishe. So, wenyewe wameniambia hawahitaji. Sasa nikasema hawa wanawakilisha watu wangapi? Wajane wangapi ambao kweli walikuwa na ume zao lakini walipofariki. Kuna kampuni moja wana provide psychological services wakafiwa. Nikaenda kwenye familia. Yule mama akaniita, maana nilikuwa nimeambiwa nionane na mama nimfanyie zile 5 stages za loss pamoja na watoto. Mama akaniita akaniambia, "Doctor, mimi niondoe kwenye list. Mimi wala sionane na wewe. Ongea na watoto wangu wanaumia sana, wamempoteza baba." Nikamwambia wewe vipi? Nikamwambia mimi. Nikamuelewa. Kile ule mguno nikamuelewa. Hivi unanielewa? Mfano wa mwisho, mama mmoja akaja, tukawa tunaongea naye, akaniambia jinsi ambavyo mume wake alikuwa akimuuguza Muhimbili muda mrefu sana. Watu wakija wanaleta kadi zimeandikwa get well soon, alafu zile kadi anaziweka pembeni. Unafahamu pembeni ya hospitalini kuna kale kameza kale ambapo tunawekaga thermos. Sio wale waliouguza muda mrefu eh? Kuna thermos pale za uji nini. Watu wakileta kadi anaziweka pale kadi. Akaniambia Mauki, watu wakiondoka nazitoa nazificha. Wakija wengine wanaleta kadi. Sasa wewe ukiwa kawaida unazikuta zile kadi nyingi pale. Akawa anazitoa. Nikamwambia kwa nini ulikuwa unazitoa? Akaniangalia usoni. Nafikiri alikuwa ananiambia sijui nimwambie. Kama kwa nini ulikuwa unazitoa? Sasa sikumsoma. Akamwambia daktari, yeye angegeti wewe sasa. Hivi unaelewa? Huyu naongea mama mke ameolewa. Akaniambia yani hizo kadi zote zimeandikwa get well soon. Sasa angeget well. Unaweza ukamlaumu lakini watu wamebeba nini? Wamebeba nini? Machungu. Na mara nyingi haya mambo yanahusiana na mambo ya involvement into finance. Nikawa nadili na kesi moja ya mtu mmoja. Amenunua Land Cruiser, gari mpya, lakini hana tabia ya kumshirikisha mke wake, lakini marafiki zake wanajua. Sasa alipopata ajali, na alipata ajali na ile gari, na ile gari wala haikuumia sana, lakini kafa. Marafiki zake wawili baada ya msiba, baada wakagundua kabisa nobody knows kuhusu ile gari. No, hamna mtu anajua chochote. Unajua walichofanya? Wakauza, wakagawana. So mke hajui, hamna mtu anajua chochote, ni mpya, na nafikiri ilikuwa haina hata wiki tangia amenunua, brand new. Ndio maana dada alikuwa anazungumza, alikuwa anasema tushirikishane issue zote zinazohusu nini? Fedha na kipato. Mara nyingi nikiongea na Miriam mke wangu namwambia hivi hivi nishindwe kukuhusisha kuhusu uchumi wakati ninalala na wewe uchi. Yaani na comfort na kutoa nguo zote nikiwa na koroma, sina uhakika, na uhakika kabisa niko salama. Yaani huwezi kuchukua kisu ukafanya chochote. Na unajua jinsi ambavyo tukilala tunaweka miguu huko huko unakoroma kabisa, unajua? Lakini kuna comfort. Such a huge trust kwa mke wako. Alafu unaulizia nini hela? Kwani huli? Shida yako ni nini? There's a problem. Iko nini? Shida. Namba nne. Namba nne. Hawa, hii kapo inaitwa kila mtu na lake. Kila mtu na lake. Wapo. Kila mtu na lake. Haya, tabia zao. Kila mtu na lake, kila mtu ana mipango yake. Na hajui mipango ya mwenzake. Hajui kipato cha mwenzake, wala hujui kipato. Yaani wewe mke hujui kipato cha mume wako, na mume naye hajui kipato cha mke. Kuna baadhi ya makabila wanaamini yani ukifuatilia hela ya mke wako uijue ni uzembe, ni uvivu. It's not true. It's a matrimonial finance. Hata kama hauitumii ni vizuri uwe aware. Ujue anahongwa, Kazi. Wewe unaona mshahara wake ni mdogo, alafu ana maisha makubwa. Niliwahi kuwa na couple ambayo nilikuwa nawasaidia. Vita kubwa walionayo ni kwamba kipato cha wife ni kidogo, lakini wife kanunua gari. Vita yao kubwa ni kwamba mume anasema mimi sina shida, aniambie tu kalipata wapi. Yule mwanamke aligoma kabisa kusema. Lakini mama yake, yani mama mkwe, yani mama wa anajua yule binti yake kapata wapi gari. Na alikuwa amepewa na mtu. Kwa hiyo ni vizuri ujue, tujue finances. Ni vizuri ufahamu finance ya mume wako, ni vizuri ufahamu finance ya mke wako. Kila mtu na lake, hujui kama anazo au hujui kama hana. Alafu pesa sio sehemu ya mazungumzo yenu. Yaani ngoja nikwambie, hawa watu hawa kati ya vitu wanavyo avoid ni kuongea kuhusu hela. Yaani wataongea kuhusu mambo mengine. Yaani ni mke na mume ambayo kama ni mke ni mshabiki wa Manchester, mume shabiki wa Chelsea. Ukikuta wanaongea mpira, ya. Ukikuta wanaongea siasa, utawapenda. Ngoja sentensi zije za kuhusu hela. Hawa kila mtu na lake, hawa wanagawanaga majukumu, hujawahi kuona. Temu analipa nani? Mimi au wewe? Mtoto akaja akauliza, nimerudisha, namwambia hii si zamu yangu, mwambie mamako. Kila mtu na lake. Unashangaa hawa hujui chochote kinachoendelea. Hawa ni zile familia ambazo hamna mipango ya kwamba mna renovate nyumba, hamna mipango ya kwamba kuna vitu mnanunua, hakuna mipango. Unashangaa from nowhere unaingia sofa jipya. Limetoka wapi? Unauliza nini? Kwani hela unatoa wewe? Kila mtu na lake. Naomba nimalizie kadhaa hapa kwa sababu ya muda. Hawa wanaitwa wanandoa tegemezi. Wanandoa tegemezi, tabia zao wanaishi wakiombaomba tu. Wanaishi kwa imani. Hawa wanaamini kwamba wanazaa tu, hawanaga family plan hawa wanandoa tegemezi. Wanagonga watoto 7, watoto 6, alafu kwa ulizo utasikia kila mtu ana sahani yake, kila mtu ana neema yake. Unafahamu Mungu amesema jazeni nchi. Yeye ndo atawasaidia kutunza. Lakini wanaomba, wanategemea kusaidiwa, alafu namna hii wanandoa hawategemezi. Usipowasaidia wanakuona wewe hufai, unatenda dhambi. Yaani wanaomba, wanategemea watu wawasaidie. Ndio unasikia mtoto huyu akakae kwa shangazi, mtoto huyu akakae huku. Nyinyi mnalea nani? Nani mlizaa kwa ajili ya nani? Yuko kwa mjomba. Alafu tumempeleka kwa sababu anafanana naye kweli. Yule mwingine baba yake alimchukua kwa sababu anasema anafanana kama yeye alivyokuwa mdogo. Alafu mwisho siku hapo hapo tu. Wanandoa tegemezi. Wa sita wanaitwa watafuta pesa. Hawa tabia yao, kila mtu yuko busy kutafuta pesa. Hawa wanaamini kwamba cha muhimu kwenye mahusiano yao ni kutafuta pesa. Hawana mahusiano mazuri ya ndoa. Yaani hawa hawazungumzi kuhusu ndoa, sex life hawadiscuss kabisa. Yaani wao ni kutafuta pesa. Yaani kiu yao ni kuhakikisha wana pesa. Kila mmoja yuko busy kutafuta pesa. Wanaamini kabisa kwamba life is not safe. You must have money. Issue ya relationship, issue ya giving, issue ya quality time, issue holiday, huwa si sentence ya hawa watafuta pesa. They are busy for money. Alafu hawa hamna ile sijui mume wangu na shida ya 200,000, anakukopesha na atakudai. Yaani kama kuna mnashangaa shangaa hapa, mko hapa Regency, mkitoka kwenye gari unakumbuka ile 200,000? Unakumbuka? Yaani anaweka reminder, anakukumbushia 50. Alafu ukafikiri kwamba alikupa, alikuzawadia, anakudai. Hello? Hello? Umesha kumkopa mwenza wako, ukamkopa, ukamwomba hela, alafu ukajuta. Ukajuta sasa, Mungu wangu, bora ningemkopa mwingine. Bwana nikumbushia sana kwenye message, kwenye kubipu, ukirudi usisahau. Si bora. Alafu ni mwenza wako, ni mume au ni mke. Wanaamini haiwezekani ukawa na furaha mpaka upate pesa. Bahati mbaya watu kama hawa watoto wao wako duni, ila wazazi wanatafuta pesa. Na magomvi yao mara nyingi yako katika pesa. Nataka niende kwa wanandoa ambao nawatamani wote tuwe wanandoa marafiki. Hawa wanandoa marafiki hawasumbuliwi na masuala ya pesa kwenye mahusiano yao.
Wanapanga bajeti pamoja, wanajua matumizi yao, wanashirikishana kuhusu matumizi, wanashirikishana kuhusu vipato vyao, wanapanga bajeti zao kubwa na ndogo pamoja. Mke anajua kinachoendelea kwenye maisha ya mume kinacholeta kipato, na mke na mume anajua kinachoendelea kwa mke wake kinacholeta kipato. Wanazungumza mambo ya pesa, na si tu wanazungumza, wanazungumza kwa furaha, wanazungumza sio kwa shida. Mkishaingia kwenye ndoa afu mkawa mna discuss, ikija sentensi ya pesa, nywele zinawasimama, mnaangaliana kama vile uko na IGP, yani mnatazamana kwa sababu ni sentensi ya pesa. Ili kundi hampo, ili kundi hampo. Hawa wanandoa marafiki wanazungumza mambo yao ya pesa bila shida, wanaambiana kuhusu kuweka akiba, wanaambiana utaweka utalipa, hata kama wanagawana majukumu, lakini it's about friendliness. Hawatibuani sana kuhusu pesa. Hawa magomvi yao sana yatakuwa kwa magomvi mengine, lakini si sana kuhusu pesa. Natamani na nina kiu yangu wote tulioko hapa tuwe kwenye hili kundi. Unaweza kufikiri kwamba haiwezekani, lakini naomba nikwambie inafanya nini? Inawezekana. Tujifunze kuto. Ninaamini pesa ni muhimu sana, lakini naomba niwaambie pesa sio msingi wa furaha kwenye ndoa. Are we together? Pesa is very important, ni muhimu, lakini sio msingi wa nini? Furaha. Ukiingia kwenye relationship ukafikiri kwamba you cannot be happy until when you have money, you have started the wrong foot. Umeanza vibaya. Kwa sababu gani? Wako wengi waliokuwa. Kwa hiyo nikwambie, kama pesa ingekuwa ni msingi wa furaha, leo hii Jack Benzo angekuwa kwenye ndoa yake. Kama pesa ingekuwa ndio chanzo cha furaha, leo hii Bill Gates angekuwa kwenye ndoa yake. Kama pesa ingekuwa chanzo, Steve Jobs wakati anakufa asingesema kwamba aliwahi kutamani kuwa na ndoto ya kuwa mtu mkubwa duniani akafanikiwa, lakini ameanza anakufa akiwa failure. Mwenyewe anasema kwamba I'm dying as a failure because I failed to build relationship. Ndio maana baada ya kufa tu mke wake akaenda kwenye ile boti ambaye alinunua yeye, akawa anatanua na boyfriend wake. Baada ya muda mfupi tu baada ya jamaa kufa. Why? Because there was money, there was no relationship. It is one thing to have money, it is another thing to have relationship. Ninawatakia muwe na maisha mazuri ya furaha, maisha ya kupendana. Fedha iwepo au isipokuwepo kwa ukubwa mliofikiri, lakini si kitu cha kuwagombanisha. Hakuna kitu kizuri kama mkawa na ile maturity ya hali ya juu ya kuweza kudiscuss pesa ikiwa kubwa au ikiwa ndogo, lakini mkaidiscuss kwa furaha na kuambiana kwamba listen, listen, pesa isiwe isitufanye tuwe maadui. I love you, you love me. Money ilikuwepo, haikuwepo, we are one. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa mkubwa sana, nimalizie na hii story. Wakati wa Magu, mtu mmoja akatumbuliwa. Akaja ofisini kwangu akaniambia, Chris, siji kwako kwa sababu umetumbuliwa. Nakuja kwako kwa sababu kuna kitu sikuwahi kukifikiri kwenye ndoa yangu nikiona. Nikamwambia, what happened? Akaniambia, baada ya watu wengi sana kunipa pole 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 pole, sikusikia mke wangu akiniambia chochote, chochote. Chochote. Sikusikia. 2 weeks. Mke wangu wala haniambii yani chochote. Nikamwambia, kama haelewi au hajasoma tangazo au watu wanamwambia pole na wengine wanampa pole. Baada ya wiki mbili wakiwa sebuleni, yule mke akamwambia, I want to talk to you. Akamwambia yes, tuongea lakini natoka kidogo nitarudi jioni. Wakati anaongea yule mwanamke akamwambia, mume wangu nakupenda sana. Naomba unisaidie. Fanya ufanyavyo. Wewe ni mwanaume, fanya ufanyavyo. Pamoja na tatizo lililokupata, maisha yetu yasibadilike. Kuna maisha umenizoeza na watoto wetu wamezoea maisha fulani. Fanya ufanyavyo. Wewe ni mwanaume, wewe mtoto wa kiume, mimi nakuamini na kujua. Fanya ufanyavyo. Fanya ufanyavyo. Life yetu isifanye nini? Isibadilike. Yule jamaa akamwambia sawa, akatafuta ushauri wa kisaikolojia. Hakuamini. Ngoja niwaache na hiyo. Mungu awabariki sana.
Is called.
Jamani, makofi.